Naam, suala jingine muulizaji anasema kutokana na maafa na mahujaji wengi kufariki na wengine kujeruhiwa katika hija ya mwaka huu, ikiwa bado hawajakamilisha baadhi ya nguzo za hija, mfano nguzo ya nne nayo ni tawaf al-ifadha. Je, nini hukumu ya hawa waliojeruhiwa wakawa hawakuwahi kukamilisha hija yao? Je, watahitajia kurejea tena hija yao mwaka mwingine? Taib, kwa kweli ameuliza kuhusiana na waliojeruhiwa, wakati wapo wengine kama alivyosema waliofariki. Sasa jawabu ya ujumla kwa mujibu wa wenye elimu, hawa waliojeruhiwa hawana budi wakamilishe hija yao. Ikiwa hawakuweza pale pale, wanaweza kubakia mpaka watapopata hujambo, japo juu ya kiti au juu ya kitanda. Zamani ilikuwa wanachukuliwa watu hata juu ya kitanda, kama kipo kitu kama hicho cha kuwachukua kuwabeba, wanaweza wakakamilisha pale palipobakia, ambapo pana walazimu wenyewe watekeleze. Ama ambayo wanaweza kumwakilisha mtu awafanyie, basi watamwakilisha mtu mwingine awafanyie. Kwa hivyo wao hawana budi watimize hija yao wakati wapo kule, ikiwa itawezekana. Na wale ambao wameshafariki kabla ya kukamilisha hija, basi vile vile ikiwa wamesimama Arafa halafu ndio wakafariki, yani ikiwa mwenye kuhiji amewahi kusimama Arafa, kwa sababu kisimamo cha Arafa ndiyo nguzo kuu ya hija. Alikuwa hakuiwahi hiyo, anakuwa hana hija. Kwa hivyo iwapo alhaj atasimama Arafa baadaye akafariki kabla kutimiza mengineyo kama hiyo nguzo ya mwisho ya tawaf al-ifadha pamoja na sa'i ambayo wengine wanaichukulia vile vile ni nguzo, wakati katika madhehebu yetu na baadhi ya wengine wanasema kwamba ile ni sunna wajiba, sio katika nguzo. Muhimu ni kwamba palipobakia, ikiwa anaweza kufanyiwa na watu wake ni bora, na kama hapana watu wake waliomhusu, basi hata wale waliofuatana naye katika hija wanaweza kumfanyia kwa niaba yake palipobakia. Anaweza mmoja wao akamfanyia tawafu ya ifadha na vile vile sa'i pamoja na kumpigia mawe mpaka amalize hija au zile amali zilizobakia katika hija. Kwa hivyo hayo anaweza kufanyiwa katika wakati ule wa hija, na ikiwa hakupatikana mtu wakati huo, basi hata katika jamaa zake anaweza kwenda akamkamilishia pale palipokuwa pamebaki, hususan hiyo tawaf al-ifadha ambayo haina budi ifanywe pale Makka pamoja na hiyo sa'i. Kwa hivyo huyu ambaye atakwenda kumfanyia anaambiwa anaweza kumfanyia katika mwezi huo wa walhajj Dhulhijja. Kuna kauli kwamba mwisho wa hija ni tarehe 20 ya Dhulhijja. Kwa hiyo ina maana kwa kauli hiyo amfanyie kabla ya kukamilika siku za hija katika siku hiyo ya tarehe 20 ya Dhulhijja. Lakini kauli nyingine ni kwamba hata mwisho wa mwezi wa Dhulhijja mtu anaweza kukamilisha palipobaki katika hija. Bali kuna kauli inasema maadamu haikufika hija ya mwaka wa pili, basi mtu anaweza kukamilisha pale palipopungua katika hija yake. Lakini itapokuwa kama anavyosema mufti wetu mkuu wa Oman Samaha Sheikh Ahmad bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raah, anasema inapasa watu wakimbilie kumkamilishia hija yake, wasingoje mpaka miezi ikapita, kwa maana ikiwezekana katika mwezi ule ule wa Dhulhijja, hiyo ndio bora. Haikuwezekana basi hata baadaye, madamu haikuingia haji ya pili, anaweza mtu akakamilisha hija yake. Pamoja na hayo, Al-Allama Sheikh Said bin Mabruk Al-Qanubi hafidhahullah Ana tafsili nzuri vile vile, ni bora tukaitaja hapa watu wakazidi kupata faida. Anasema kuhusiana na yule ambaye anakufa wakati anakwenda hija, basi ima mtu huyo atakuwa hakupuuza wajibu huu wa hija, kwa maana alipopata tu uwezo mwaka ule ule alikwenda hija, basi mtu huyo ikiwa atafariki kabla ya kukamilisha au kutekeleza hija, huyo hapana ulazima wa kukamilishiwa chochote katika amali zilizobakia, kwa sababu yeye amefanya wajibu wake, hakupuuza hija. Alikuwa hana uwezo, alipoupata tu uwezo mwaka ule ule amekwenda hija. Kwa hivyo anasema hata ikiwa hakuwahi hata kuhirimia, basi huyo hapana haja ya kumfanyia hija, kishafanya wajibu wake, lakini Mwenyezi Mungu kamzuilia kutimiza, na asa akalipwa kwa mujibu wa nia yake. Maadamu alikuwa na nia na ikhlasi, Mwenyezi Mungu atamlipa malipo ya hija. Vile vile ikiwa atakuwa kahirimia lakini hakuwahi hata kusimama Arafa, vile vile hatotimiziwa tena hija ile, madamu yeye hakupuuza, alikwenda mara alipopata uwezo, ila alifariki kabla ya kutimiza hija yake. Sasa ikiwa ni mtu wa aina ya pili, kwamba alikuwa nao uwezo lakini alipuuza miaka ya nyuma, hakwenda hija mpaka alipoamua kwenda hija, akafariki kabla ya kutimiza hija. Kwa hivyo huyu ndipo inakuja tafsiri ya pili kwamba ikiwa amesimama Arafa, basi itapasa atimiziwe palipobakia, kwa sababu ameiwahi nguzo kuu ya hija ya Arafa. Kwa hivyo palipobakia atimiziwe na waliomhusu au hata waliofuatana naye katika kundi lake kule katika hija. Na iwapo atakuwa hakusimama Arafa, amekufa kabla ya hapo, basi bila shaka huyo atakuwa hana hija, na kwa maana hiyo ahijiwe upya. Na hapa pana tafsiri nyingine, kwa maana wale ambao wanasema kwamba mtu huyu ikiwa kausia ndiyo atahijiwa katika mali yake, lakini kama hakuhusia ahijiwe, basi haitawalazimu warithi wake kumhijia kutokana na mali yake wala kutokana na mali zao. Hii ni kauli. Na kuna kauli nyingine inasema kwamba ahijiwe madamu alikuwa na uwezo na hakuwahi kuhiji tena kutoka katika mali yake, iwe kausia au hakuhusia. Kwa maana hiyo, ikiwa mtu huyu hakuwahi hata kusimama Arafa akafariki kabla, basi kwa kauli hii itawalazim warithi wake wamhijie upya, ikiwa mwaka unaofuata au hata baadaye. Kwa hiyo kama tulivyosema, hii ni tafsiri nzuri kabisa, kwa sababu mtu alikuwa hakupuuza, yeye hana jukumu kwa Mwenyezi Mungu. Alipopata tu uwezo umekwenda, lakini amefariki kabla ya kutimiza au hata kabla ya kuhirimia, huyo haiwapasi warithi wake wamhijie, kwa sababu ameshafanya wajibu wake, na hasa Mwenyezi Mungu akamlipa ikiwa alikuwa na ikhlasi malipo ya hija. Ama yule ambaye alipouza, huyu bila shaka hija ilikuwa ishamwajibikia, lakini kachelewesha mpaka alipoamua, hakuwahi kuhiji akafariki. Kwa hivyo huyu ndio ambaye atatimiziwa hija ikiwa aliwahi kusimama Arafa, na ikiwa hakuwahi basi atahijiwa upya. Na pana khilafu, je, ni wajibu warithi wamhijie ikiwa kausia kwa maafikiano kwamba lazima watamrithia watamhijia madam kawacha katika mali ambayo wanaweza kuitumia kumhijia. Lakini kama hakuhusia, basi ndio pana kauli mbili. Kuna wanaosema ahijiwe hata kama kuhusia, na kuna hakuhusia, na kuna wanaosema haiwalazimu warithi kumhijia madamu hakuhusia, la kwa mali yake aliyoacha wala kwa mali zao wao. Na hii kwa kweli ndiyo kauli ya Almalikia na Alhanafia, kwamba yeye madamu hakuhusia basi haina lazima kuhijiwa. Lakini Shafiia na Alhanabila wamesema la, yeye pamoja na kwamba hakuhusia, lakini kama alikuwa na uwezo itawalazimu warithi wa mhijie kutokana na mali yake kabla ya kurithi. Na hii ndiyo ambayo yeye Al-Allama Said bin Mabruk Al-Qanubi hafidhahullah wa raah ndio ameipa nguvu na amesema ndiyo kauli iliyokuwa ina uzito zaidi, ingawa wengi katika ashabu zetu, yani katika madhhabi yetu, wamechukua kauli ya mwanzo ambayo ni kauli vile vile ya Al-Malikia, madhhabi ya Maliki na madhhabu ya Hanafi. Tayib, kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hawa mahujaji ambao wamejeruhiwa ilikuwa inawapasa wao wenyewe watimize hija ile ikiwa waliwahi kusimama Arafa, japo kwa kuchukuliwa, na pale ambapo wanaweza kumwakilisha mtu wamwakilishe awatimizie. Na ikiwa hakuwahi kusimama Arafa kabisa, haikuwezekana, basi itawalazim wahiji tena. Na yale ambao wamefariki ndio tafsiri ambayo tumeieleza, wallahu a'lam. Naam, kabla tuendelee na swali jingine, katika suala lililotangulia kuna kauli vile vile ameitaja Al-Allama Al-Qanubi hafidhahullah wa raah kwamba wako wanaosema mtu ambaye amewahi kusimama Arafa kisha ndio akafariki kabla ya kutufu tawaf al-ifadha, basi huyo hapana wajibu wa kumtimizia palipobakia katika hija. Na wao wametegemea riwaya kwamba bwana mmoja alikufa baada ya kusimama Arafa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa katika masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaamuru watu wake au yeyote kumtimizia palipobakia katika hija. Lakini pamoja na hayo, yeye Sheikh Said bin Mabruk al-Qanubi hafidhahullah wa raah anasema kwamba hayo ndivyo hivyo, ikiwa mtu yule hakupuuza wajibu wa hija, alikimbilia mwanzoni mwa kupata uwezo kwenda kuhiji, basi akishasimama Arafa au akitekeleza chochote katika hija au hata asitekeleze, hapana wajibu wa kumkamilishia palipobaki. Lakini yule ambaye kapuuza, kwa maana alikuwa na uwezo kabla, hakuenda mwaka mmoja, wa pili, wa tatu, baadaye alipoamua ndipo akafariki, hata ikiwa kasimama Arafa, basi inapasa atimiziwe palipobakia, kwa sababu hija ilikuwa imemwajibikia kabla ya mwaka huo, lakini alikuwa yeye kapuuza. Kwa hivyo inahofiwa kwamba huenda kuwa yeye kwa vile kapuuza, Mwenyezi Mungu kamjalia kufa kabla ya kukamilisha wajibu huu, hali ya kuwa ulimwajibikia zamani. Kwa kuhofia hayo, ndiyo ikaambiwa inapasa watu wake au hata waliofuatana naye wamkamilishie palipobaki. Vile vile kuhusiana na dalili ya kwamba kauli inayosema mtu aliyekuwa na uwezo ukihiji kisha asihiji mpaka kufariki, basi wanapaswa warithi wake wamhijie ikiwa anayo mali, hata ikiwa hakuhusia. Miongoni mwa dalili zilizotajwa ni hadithi ya bwana mmoja aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kuhusu mama yake kwamba aliweka nadhiri ya kuhiji na akawa hakuwahi kuhiji. Na katika riwaya nyingine alikuwa kauliza kuhusu dada yake kwamba ndio aliyeweka hiyo nadhiri ya kuhiji kisha asiwahi na kufariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, faqdu fadainullahi ahaqqu bilqada, akasema basi lipeni, yani mlipieni hilo deni la hija, kwa maana mhijieni, kwani deni la Mwenyezi Mungu ndilo linalostahiki zaidi kulipwa. Kwa hivyo kauli yake sallallahu alaihi wasallam linastahiki zaidi, inamaanisha kwamba amesisitiza zaidi kulipa deni la Mwenyezi Mungu kuliko hata deni la watu. Lakini kinachokusudiwa hapa sio kutanguliza deni la Mwenyezi Mungu katika urithi kabla madeni ya watu. La, inakusudiwa kwamba hili vile vile ni wajibu kutekelezwa, bali ni wajibu zaidi kutekelezwa. Lakini katika ulipaji wa madeni kwanza inatangulizwa katika mirathi madeni ya watu, halafu tena kinachobaki ndio inatizamwa kama kuna madeni ya Mwenyezi Mungu, ikiwa ni hija, ikiwa ni zakaa na mfano wake, ndipo yanatekelezwa. Kwa hivyo hiyo ndio dalili pamoja na nyinginezo na kwamba kauli inayosema aliyekuwa na uwezo na asihiji mpaka kufariki kama anayo mali, wanapaswa warithi wake kwanza wamlipie madeni yake, na ikibaki vile vile wamhijie, halafu tena ndio waangalie mirathi. Wallahu.